J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Bado tuko makao makuu hapa Jangwani tukiongea na wazee wa Jangwani hapa wa Young Africans, bingwa mara 30. Niko na mzee mzuri, habari?
Salama, habari gani?
Salama kabisa. Hongera bwana kwa ubingwa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutupa afya na kuchukua ubingwa.
Sawa sawa, ubingwa mara 30 sio mchezo, wapinzani wenu wataka kukubaliana na hilo kabisa.
Kama hilo unakubaliana na mimi nalikubali. Kwanza ubingwa mara 30 ni ubingwa mkubwa. Na kwa nini tumechukua mara 30? Uwe na viongozi wenye waridi, viongozi wazuri, uwe na wanachama waliokuwa sahihi, wapenzi waliokuwa sahihi, mdhamini wenu waliokuwa sahihi. Ndio maana unaona ubingwa tumechukua mara 30 kwa mambo hayo tu.
Hiyo ndio siri kubwa.
Hiyo ndio siri kubwa. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ukiwa mko pamoja hakuna mtu yote atakutisha, lakini mkigawanyika tu basi ubingwa hatuna. Ndio maana mara nyingi sana tumepata tabu hapa kwa sababu viongozi wa sasa, vijana wa sasa wanapochukua uongozi hawajifunzi. Tunakuwa na matatizo katika vilabu hivi, si Yanga wala si Simba, wanakuwa na matatizo. Lakini wakichukua watu waliokuwa wamejifunza kwa muda mrefu, kama vile wajumbe hawa mnaowachagua, mnatembea nao, wanaona matatizo, wanajua kitu gani hakitakiwi, kitu gani hakika mtakuwa mnapata ubingwa mara kwa mara. Lakini ikiwa hampatani, mko tofauti, hamwezi kufika, mtaishia njiani. Ila kitu kimoja nilikuwa naomba juu ya ubingwa huu, tunaomba na wenzetu wa upande wa pili waje wajifunze kutoka kwetu. Maanake naona tu hawako sawa sawa, maana sisi wale watoto zetu hatukubali wakapata tabu. Kwa hiyo wakitaka msaada sisi tutawasaidia ili waone tumechukuaje mara 30, tutawaambia. Na siri kubwa nimekuambia, umoja. Siri kubwa umoja. Kama hamna umoja huwezi kuchukua ubingwa mara 30.
Nafikiri mzee mzuri atakuja hapa.
Watakuja wenzetu wale. Zamani tulikuwa tunatembeleana wakati wa shida, wakati wa raha, wakati watu wakifiwa tunakutana, mtu akiugua mnakutana. Sasa huo watakosaje kufika na hapa kwao? Lazima watakuja, na sisi tunawalifu wakati tunafanya shughuli yetu, lazima waje tukae nao pamoja tule, na tutawaambia makosa yao wanayofanya, watakwenda katika hali nzuri.
Wewe umekuja TP Mazembe, ametokea mbali sana Kongo. Vipi wana Msimbazi wanakwama wapi?
TP Mazembe amekuja hapa kuleta kitu kimoja, umoja na klabu ya Yanga. Umoja huo wamekuja kujifunza Yanga kwa muda mchache, mbona amefikia mafanikio makubwa sana. Kwa muda mchache wamekuja wamepata mafanikio makubwa sana. Sasa wanataka wajue siri gani? Ndio nadhani uongozi walikuwa wanawaambia siri yao kitu kimoja, umoja, mshikamano, wanachama na wapenzi kuwa kitu kimoja. Ndio unaona kwa muda mchache tu huyu rais yetu wa Yanga kaleta mafanikio makubwa sana. Kaleta mafanikio makubwa kwanza klabu, wachezaji kuja klabu, wachezaji kuja kusaidiwa klabu, wakurugenzi wote wa pesa, wa kadi, wote wako hapo. Kwa hiyo jambo kubwa sana hilo, na ndio maana limetupa faraja na mambo hayo yalikuwa yanafanyika zamani, na ndio maana akatupa Mungu neema ya kupata ubingwa mara 30.
Mzee mzuri, Yanga unaiona wapi msimu ujao? Tuliona Rais Engineer Hersi alikaa na wazee hapa, aliongea na nyie. Kwa unavyoiona, unaiona wapi msimu unaofuata? Kama msimu huu tu imevuka malengo yake kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini inaendelea kuwa na ubabe wake kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Mimi nadhani narudia lile neno la kwanza. Kwanza ujue kabisa mtu ukijifunza, ukipenda kukaa na watu kuwauliza au kukaa nao pamoja au kuwasikiliza, nadhani mwaka kesho Kwa mipango anayofanya rais wetu tutakuwa tuko mbali sana. Nadhani usione hivi, kufanya hivi inatakiwa moyo na umoja na mshikamano. Kuna watu wamepita watu karibuni miaka zaidi ya 50 hawajawahi kufanya kitu cha namna hii. Lakini tunamshukuru yeye kafanya hicho, na tunamuomba aendelee kufanya hivyo, na tutamuombea afya yake pamoja na sisi tuwe tuna afya nzuri.
Sawa sawa. Wanachama unawaambia nini sasa baada ya ubingwa huu? Tumeona mashabiki ni wengi sana wa Young Africans hivi sasa, lakini kuwabakisha akina Stephane Aziz Ki kunahitaji pesa, kila kitu klabu kuendeshwa ni pesa ambayo inahitaji.
Mimi nadhani wanachama sasa baada ya kuchukua ubingwa wachukue kadi kwa wingi na walipie kwa wingi. Wachukue kadi kwa wingi na walipie kwa wingi kama wanataka kupata wachezaji wazuri. Tanzania nzima, Kigoma, Tabora, Mwanza, Shinyanga na nchi nzima, ili wakae wasipate pressure katika nchi, basi wachukue walipie kadi na waje wachukue kadi ili tuwe watu wengi, tulipie tupate wachezaji wazuri. Ndio wito wangu. Wanachama hata waliokuwa wapenzi wachukue kadi. Hakika tutapata starehe miaka yote.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.